Naitwa Maarifa Daudi Lwemelankoni, ni msimamizi mkuu na mratibu wa mashindano haya ya Ester Ndoha Champion 2023. Leo tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 46 Chama cha Mapinduzi. Tulikaa tukadiskasi tukaona kwamba tuanzishe mashindano, lengo ni kuunga mkono umri wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tukakubaliana na wenzetu chini ya msimamizi mkuu wa mashindano haya Mheshimiwa Ester Ndoha, diwani wa kata ya Goba. Kwa leo unapoona umati huu umekusanyika mahali hapa ni kwa sababu ya uzinduzi, ufunguzi rasmi wa pazia wa ligi ya Esther Champion 2023. Timu zaidi ya 16 ambazo zimeungana kutoka mitaa minane ya kiserikali ya kata nzima ya Goba. Kwa leo ni ufunguzi wa timu mbili ambazo zitachapana mahali hapa kupata pointi 3 kwenda kuna hatua nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Ester Ndoha, diwani wa kata ya Goba, na kupitia na viongozi wa chama na serikali na wadau mbalimbali pamoja na kamati ya mashindano, na mimi nazungumza hapa ambayo ni mratibu mkuu na msimamizi mkuu wa mashindano haya, tulikaa tukasema tunaenzi vipi Chama cha Mapinduzi, tuanzishe mashindano ambayo yatakusanyisha vijana wa kata nzima ya Goba. Tulipata timu zaidi ya 30, lakini mashindano haya yanahitaji timu 16 tu kutoka kila mtaa, mtaa mmoja uchukue timu mbili. Kwa leo tunawakaribisha tarehe ya leo 28 kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano haya ambayo tunaanza ligi yetu mpaka siku ya tarehe 25 mwezi wa pili ambayo itakuwa kilele. Yangu wa Tanzania, viongozi, wadau mbalimbali, wapenda michezo nchi nzima, Tanzania nzima, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya yetu ya Ubungo, kata nzima ya Goba, tunawakaribisha sana katika mashindano haya ambayo yanaanza leo. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Namba 7 Karim, namba 8 Andersoni, namba 9 Uziambu, namba 10 Abduli, namba 11 Paka. Haya, namba 11 Paka. Yeah, hicho ndio kikosi cha Vikeli FC leo hii ndicho ambacho kitaumana.
Kwa majina naitwa Jacob Tiago, tunatokea Matosa, timu ya Matosa Youth ndo captain.
Sawa sawa kabisa. Leo tutaona mtanange kali kweli kweli asubuhi hii.
Tumejipanga vizuri kujiandaa na ligi hii, tunakuja kuanza ligi kwa mategemeo ya kupata ubingwa. Tumekuja kushindana, lengo letu ni ubingwa. Ndio hayo.
Kuna
Nasoro Ali ni kapteni wa timu ya Vikeli FC.
Basi tutashuhudia, tuko tayari.
asante sana, asante sana.
Kwenye mashindano haya tunaahidi tutachukua ubingwa timu yetu ya Vikeli FC.
Kikosi cha Matosa Youth, namba 1 Yasin Saidi, Bakari Hamisi fullback 2, Manyerezi tena namba 10, namba 11 Baraka Wasini. Hicho ndio kikosi cha Matosa Youth. Haya, tumepata matokeo.
Hicho ulichokisikia ndicho kikosi cha Matosa Youth. Wanaonekana kwa muonekano wa mbali kabisa kwamba watu wa Chelsea fulani hivi na Goba Vikeli ndio wale wanaonekana kwa muonekano wa mwananchi. Twende tuendelee.
Namuona mheshimiwa pale diwani na management yote pamoja na askari kata wetu wa Goba naye vile vile wanakwenda kuikagua timu ile pamoja.
Oya, angalia.
Namuona Anderson Mfikiri mwenyekiti wa mashindano haya, namuona vile vile, namuona Godfrey.
Ili kuweza kuleta ladha ya matangazo, basi lazima watu wajue nini kinachoendelea. Basi tunaomba turekebishe tangazo hilo tulilopata hapo, tuwaone wale waliotudhamini vyombo hivi ili tuweze kukizi hayo mafuta.
Haya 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 haya, naomba kidogo wadhamini, tupee kidogo wadhamini kidogo.
Tupate kusikia maneno ya wadhamini kutoka studio. Asante studio, asante studio. Basi kwa taarifa za awali imekwisha tumiwa message kwamba tunaadhimisha maadhimisho ya kumbukizi ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi CCM ikitimiza miaka 46. Basi pale tunapoomba maamuzi ama maneno kutoka kwa wadhamini, basi tungefurahi zaidi kama tungepata mziki laini kabisa kutoka kule Chama cha Mapinduzi. Kwako studio.
Sijui kama atana sababu msaada tu, kama ukitaka mziki ule kule kwenye spika kule. Haya.
Studio. Naona viongozi wanaendelea na ukaguzi haya, akiangalia mpira unavyowekwa pale katika ndani ya 18 pale, akimwonyesha mheshimiwa diwani kwamba bwana, hapa huu ni mchezo unaendeshwa na kanuni, basi kanuni zizingatiwe. Fahamu huyu mheshimiwa diwani ni kijana, naye ni mwanamama, lakini ni kijana mwenye kipaji pia, alishacheza mashindano mbalimbali ya mpira huu wa miguu na ameshawekewa penalty pale, anataka kupiga nini tena mheshimiwa diwani ili kuruhusu mashindano yaendelee. Kwako mheshimiwa, tuendelee na matangazo.
Asante sana, asante sana. Naona mpira unawekwa katikati pale na refari Doto.
Na matangazo, naomba tuje katika studio tuweze kurekebisha swala hili la matuta.
Okay, siku ya leo kata ya Goba tupo tunazindua ligi ya mpira wa miguu, ligi hii ambayo imeanzishwa na ofisi ya diwani. Mimi nikiwa ni diwani wa kata ya Goba, nikiwa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, miongoni mwa mambo ambayo yapo katika ilani yetu ni kuhakikisha tunawaweka vijana pamoja, tunawaimarisha kimichezo, tukiamini kwamba michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Kwa hiyo niliamua kuanzisha ligi kubwa kabisa, ligi ya ng'ombe, ambapo timu kutoka katika mitaa yote ya 8 ya kata ya Goba zimeweza kushiriki, na timu hizi zitakuwa timu 16 ambazo zimeweza kuchujwa na kamati yangu ambayo niliandaa. Timu 16 hizi ni kutoka katika mitaa yote 8, timu mbili mbili kutoka katika kila mtaa. Kwa hiyo wanakwenda kufanya mashindano haya kwa muda wa mwezi mmoja, na tarehe 25 ya mwezi wa pili itakuwa ni fainali. Kwa hiyo hapo ndipo vijana watakwenda kupata zawadi. Zawadi ya kwanza ya mshindi wa kwanza itakuwa ni ng'ombe pamoja na jezi na mpira, lakini mshindi wa pili atapata mbuzi wawili pamoja na mpira na seti ya jezi, lakini mshindi wa tatu atapata mbuzi mmoja na mpira na seti ya jezi. Utaona namna gani tunawapa vifaa vya michezo ambavyo vitakwenda kuwasaidia sasa kufanya mazoezi yao na kwenda kuimarisha mazoezi yao ya kila siku, na hivyo kuwaweka vijana pamoja, kuondoa makundi ambayo yasiyokuwa na ajira kwa vijana wetu.
Rudi hapa Baraka, wewe Bakari. Bakari rudi, rudi chini.
Kwa mitambo tulikuwa tunarekebisha, lakini kwa taarifa za awali tayari nimekwisha ona hapa vijana hawa wa nyumbani ambao wakitamba katika uwanja huu wa Matosa wamekwisha fanya ya kwao. Matosa wanaongoza goli moja na Vikeri mpaka sasa hawajapata chochote.
Haya, asante. Anderson anapiga pembeni kule na mpira kutoka nje na kwa inakuwa ni kona. Inakuwa nini? Inakuwa ni kona ile. Refa anasema Doto anasema hiyo ni kona. Huyo ananikumbusha enzi ile Mbuji Jamali na pamoja na Jibi Gatete la Sports ya Rwanda hiyo. Huyo ananikumbusha enzi ile. Haya, anakwenda pale Anderson 1 2 3. Anderson anakwenda 1 2 3, anapiga juu juu kabisa huko. Tia kichwa pale Zembo anapiga ondosha kwenye hatari pale nani Faneti bado anajua vizuri, anadosha kwenye hatari nani tena Wasili anakwenda nani sasa, anakwenda vile, anakwenda nani Karimu piga pembeni, anakwama na golikipa pale kama nyani Yasini anadonda 1 2 3, Yasini anarusha pembeni kule kwake nani anakwenda kuka Yakobo chenka kwanza, Yakobo anakwenda pale ni Bakari Bakari anakwenda Bakari anatoa nje mpira kurusha, anakwenda Anderson bado pembeni kule kuna uchungu kuna Abdul kuna paka Abdul chenka kwanza pembeni kutoka mpira nje, kwa nini refa anasema nini?
Timu zote mbili zinashambuliana, si Matosa wala si Vikeri, lakini mpaka sasa waliokwisha ingia mguu mmoja ndani ni Matosa Yosi, nao wamekwisha pata goli moja, lakini bado wanapambana kweli kweli. Twende kwako studio.
Haya, kule anakwenda anakwenda anazunguka anakwenda Eternity bado mwisho wa kiwanja wala tujibu kwa kwanza Bakari piga juu kabisa kule na kuna na golikipa anadaka kwenye hatari, kuna nini offside, mpira unakuwa ni offside. Anaanza golikipa pale nani la Lupa pembeni kule kwa Zembo cha kijana kosa, anakwenda nani sana, anakwenda Lodi Yusuf cha kiwanja, anakwenda pale mwisho wa kiwanja, anakwenda Lupa shusha chini bado anakwenda vile anaticha yule nani Karim pembeni kule anakuta paka anapita pembeni kule anakwenda nani anakwenda Abdullah anakwenda bado anaondosha kwenye hatari pale Yako anakwenda kwenye hatari pale Godfrey bado anakwenda anazunguruka anatisha anaangalia apige wapi, hao ni watu waziwe, anampa mziwe, anampa nani Toneti anapiga pembeni juu juu kabisa katikati ya kiwanja pale anakwenda pale Linus bado anazunguka pembeni anatisha pale Godfrey pembeni kwa kiwanja kule bado refa umemgusa kwamba hapana mpira huo Kapteni Yakobo pembeni kwake kule Bakari pembeni kule namkuta nani Zoe inakuwa nini? Ni faulu imeshika ile yule alomgusa golikipa wale sema piga juu kabisa kule anakwenda vile piga chao Zambo mkosa anakwenda Yakobo anakwenda fullback mbele Bakari anakwenda Bakari anatisha tosha mtu kwa hatari kule mpira kutoka nje inakuwa nini wakurusha kuelekeza lango la timu ya Matosa Youth. Oh, vijana wanacheza mpira kweli kweli, anakwenda kurusha nani sasa, anakwenda Daudi pembeni kule kuna kucheza kanga bado anakwenda Bakari yule kwa hatari, anakwenda Mohamed bado anapiga mbele juu kabisa kule anakuta nani Bakari bado anapisha kifuani pale bwana Daudi bado anakwenda kwa kiwanja, anakwenda nani Johnson anapiga pembeni kabisa huko anakuta Uziambo wanagombana bado Uziambo pembeni anakwenda anakwenda Cholo kuna bado anakwenda pale nani anakwenda Jackson Jacobo tosha mpira ule pembeni kabisa, anakwenda kurusha kule katika lango la timu ya Matosa Youth, anakwenda kurusha nani Cholo bado Uziambo anachukua Cholo kwenda Cholo kurusha kule pembeni kule nani Karimu huyu unajua anapiga pembeni kabisa kule mtasha kwenye hatari pale Jacobo mbicho kwenye bado anakwenda Jambo anaitaja Baraka anakwenda pembeni juu kabisa kunatoka nje huku unakwenda kwa kurusha kule kwa timu gani unaelekezwa Matosa Youth anakwenda kurusha nani sasa anakwenda kurusha Karimu anakwenda kurusha Karimu 1 2 3 anaambia rudi kule, refa Doto anamwambia sogea nyuma, anakwenda kurusha Karimu cha juu kabisa pale unakuta Ziambo anatisha bado Ziambo piga kwa kwanza kuna Ziambo anakwenda pembeni kule unamkuta naye unakuta Karimu kule anapiga juu na mtoto kule ndani kwa nini ile huyu Godfrey kwa ni faul ile bado anaambia weka pale faul Alikuwa anaambiwa Daudi umeushika ule mpira. Daudi wewe ulikuwa umeushika mpira. Haya.
Chopa.
Sio Daudi huyu.
Chopa upo.
Alikuwa nani? Anderson yule. Bado Kijaruba pembeni pale anakwenda nani? Anakwenda yule na bado anakwenda nani sasa? Karibu mashariki kwa piga pembeni kabisa kwa anakwenda nani? Anakwenda haya. Hawa vijana bwana wanafundishwa. Hawa vijana kidogo hiyo. Haya. Piga juu juu kabisa kule. Kaisha kwenye tanga bado, piga kwa juu bado anakwenda kule Oziambo anakwenda kule kipa pale. Yasini Hamisi alikwenda kumchezea vibaya yule Daudi. Refari anasema ni faulu, elekeza katika lango lako, piga ushaanza pale, anakwenda pale French bado. Piga pembeni kule, anampiga pale, anakwenda sasa, anakwenda wale Oziambo, piga inakuwa nini? Inakuwa ni goal kick. Mambo Oziambo anapiga pembeni pale, anamkuta jirani, anakwenda pale Karim bado anakwenda Baka Kijaruba, Baraka kwa nani, anakwenda pale Muhammad pembeni kule, anamkuta nani, anakwenda Buga bado kuna nani, hapana, anakwenda yule yule, anakwenda pale Johnson anapiga pembeni kule, anakwenda yule kali bado anaondosha kwenye hatari pale nani, Daudi pembeni kule, anakuta nani, anakwenda pale Banda pembeni kule, anakuta nani, anakwenda pale Karimu bado anang'ang'ana kwenda chini, Karimu bado mpira, Karimu na nani, Karimu na Taneti pembeni kule anakwenda kule. Haya, anakwenda kule kuchukua Banda taratibu, Banda katikati pale kwake nani, kwake Karimu pembeni kule, mpasha kwenye hatari pale. Haya, shusha, piga juu juu kabisa kule, unamkuta Bakari anatuliza pembeni, anapiga pembeni kule Bakari, shusha kwa kiwanja, anamkuta na Sule bado kwenda. Kwa nini ile inasema ni mpira wa kurusha kuelekezwa Matosa Youth Foundation. Anakwenda kurusha nani, anakwenda kurusha pale Banda, kwenda kurusha nani, Banda nini inakuwa ile wakurushwa wale. Yupo chini mchezaji mmoja wa Matosa Youth. Nani atakuwa yule chini? Yule atakuwa Frank, atakuwa nani yule? Atakuwa yule Linusi yule wanamwita Sombo. Yule ananikumbuka enzi ile Alphonse Modest alikuwa anacheza fullback tatu kati ya Pamba ya Mwanza na kule. Enzi watoto hao hawachezi kama miaka hiyo. Miaka hiyo walikuwa timu ilikuwa kweli kweli. Walikuwa kipindi hicho ukikuta timu ya Maneno Saidi tatu Mbusa Kombi 4 Mbui Jim Jama tatu anakwenda Mtimala Ntieli, namba 7 Kakule Ndalembe, namba 9 anakwenda Jimmy Katete. Hiyo timu ilikuwa si mchezo. Haya, anakwenda kurusha nani sasa? Anakwenda kurusha Banda. Mpira uko chini, lakini mpira kuna ulisema ule mpira wa Maneno Saidi tatu Mbusa Kombi 4 Mbui Jim Jama tatu anakwenda Mtimala Ntieli, namba 7 Kakule Ndalembe, namba 9 anakwenda Jimmy Katete. Hiyo timu ilikuwa si mchezo. Haya, anakwenda kurusha nani sasa? Anakwenda kurusha Banda. Mpira uko chini, lakini mpira kuna ulisema ule mpira
Piga vijana Matosa anakaa vizuri kabisa. Ndio nani pale cheza toa mpira ule. Anatisha pale. Piga mbele kabisa huko leta kulia kwa namba 10 ndani ya cheza huyu. Mpira unakuwa ni mwingi kuliko umri lakini anauwai pale. Kijana huyu anakimbia.
Tayari bado mzee pale bado anakwenda kitu kali pembeni kule, anakuja Banda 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 pira pembeni kule, anakwenda nani, anakwenda nani yule, anakwenda Johnson, anakwenda mbili kule pembeni kule, anakwenda vijana dogo, anakwenda Bumi na Katena pale bado anakwenda nani sasa, mpira unakuwa ni wa kutoka, unakuwa ni goal kick yule, anapewa golikipa huyo. Huyo golikipa ananikumbusha enzi ile kina Abdalla Boli ya David Mwakalebela, Boy ni Boy, hapana, David Mwakalebela. Enzi hiyo Pamba ilikuwa inatisha. Ndosha kwenye hatari golikipa Yasini. Nasema golikipa anakuwa wewe sungura enzi hizo. Deo Mkuki Abdalla Boli. Wakina pia sasa kwanza bado anakwenda anakwenda Yakobo piga pembeni kabisa kule mchezaji bado anaondosha kwenye hatari pale nani yule? Nani anakwenda wewe Jacob mwisho wa kwanza kule piga juu juu bado anakwenda bado ndosha kwenye hatari juu kabisa kule anakwenda Uziambo bado Uziambo anakwenda Ndio kwenye hatari anatizama huku na huku, piga pembeni pale kwa kumta nani, anakwenda nani, Cholo bado Oziambo, Cholo anakwenda Baraka Kijaruba, Baraka Kijaruba pembeni kule bado anakwenda sasa Oziambo, Oziambo, Oziambo cheza kwanza, anampa nani, anakwenda pale karibu mwisho, anakwenda Oziambo, Oziambo anakwenda piga pale bado anapiga pale
Huyu golikipa.
Shukuru Chama cha Mapinduzi. Tuwashukuru viongozi wetu wa chama ambao tumeambatana nao hapa wakiwa ni wasimamizi wa utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo hapa tutaona tumeambatana na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Goba, lakini tunao viongozi wetu wa matawi wa Chama cha Mapinduzi. Tumeambatana pia na uongozi wa serikali yetu ya mtaa, serikali zetu za mitaa yote 8, lakini wapo ambao wameweza kufika kwa siku ya leo. Lakini kiupekee nimshukuru sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Matosa. Matosa oye! Ambapo kiupekee kabisa tumeweza kuchagua uwanja wa Matosa ili tuweze kuendesha ligi letu, na yeye ameweza kutoa ushirikiano wa kutosha na ameyapokea mashindano haya vizuri sana. Asante sana mwenyekiti. Ndugu zangu, ni washukuru wote nilioambatana nao mahali hapa, lakini nishukuru madiwani wote wa manispaa ya Ubungo, na hapa kwa sababu ya dharura ya ugeni wa mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa aliyeweza kuingia Ubungo leo mchana saa 9, tumeweza kuwaacha kule, lakini nimeweza kuambatana na diwani mmoja aliyewakilisha wengine, Mheshimiwa Hawa Abdul. Nashukuru sana kwa kuweza kufika hapa na sapoti yako kwa ujumla. Basi baada ya kusema hayo, natoa shukrani kwa wote ambao mmeweza kufika hapa. Mzee mwenyekiti wetu wa kata ya Goba, Chama cha Mapinduzi. Karibu mwenyekiti. Mwenyekiti oye!
Hivi hapa tunasema CCM. Mheshimiwa Diwani, awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa zaidi ni shukuru kamati ya maandalizi. Wamefanya kazi nzuri sana. Lakini vile vile kipekee nitoe shukurani za dhati kwako diwani, kuliona hili ni la msingi sana kuwaunganisha vijana wetu, kwa sababu hata katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kuna kipengele kinazungumzia michezo, na kwa kuwa umeliona hili, basi hatuna budi kukushukuru wewe, kuishukuru kamati yako, lakini tushukuru timu zote ambazo zimejisajili kushiriki. Tuna imani, tuna matumaini makubwa kwamba tutaona mchezo mzuri ya kistaarabu, michezo ambayo haitokuwa na migogoro yoyote. Mpaka atakapofika mwisho tutaangalia mshindi atakayepatikana ni miongoni mwa vijana wetu wanaotoka kwenye kata ya Goba.
Mwenyekiti kuzungumza, na kwa niaba sasa ya wenye viti wote walionipa ushirikiano, wenye viti wote 8, azungumze mwenyekiti mwenyeji wa Matosa. Karibu mwenyekiti.
Goba oye! Goba oye! Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Goba, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Goba, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa sababu ya muda itifaki imezingatiwa. Mimi niseme tu kwa niaba ya wenyeviti wenzangu ambao pia ndio wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama, tuwahakikishieni tu kwamba katika kipindi chote tutakachokuwa katika viwanja hivi usalama utakuwepo. Lakini la pili, mimi si mchoyo wa fadhila, tuna ndugu zetu wa GMK. GMK ni watu ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu sana. Mheshimiwa Diwani, hata hizi taa unazoziona hapa wanaita Estadio de Matosa, ni kazi kubwa iliyofanywa na GMK. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, wamekuwa ndugu zetu, marafiki zetu, hawajawahi kutuacha katika michezo. Baada ya kusema hayo, ni kushukuru pia kamati pamoja na wewe mwenyewe kwa kuweza kuyaleta mashindano haya, maana mtanange ulikuwa ni mrefu, yaende yafanyikie wapi. Tunakushukuruni sana kwa kuyaleta Matosa, asanteni sana.
Shukrani sana mwenyekiti. Sasa nimkaribishe kwa niaba ya waheshimiwa madiwani Wa manispaa yetu ya Ubungo, tunaye mwakilishi ambaye ni Mheshimiwa Diwani. Sasa nikukaribishe na wewe uweze kuzungumza na wanagoba. Karibu.
Goba oye! Michezo oye! Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tukushukuru wewe Mheshimiwa Diwani wa kata ya Goba kwa kuliona hili kwa vijana, lakini kushukuru Chama cha Mapinduzi. Kikubwa ninachoamini bado hakuna rekodi iliyovunjwa katika swala la michezo. Naamini vijana wengi sana wanapenda michezo, lakini hasa ni mpira wa miguu. Mimi ni kuahidi nikiwa kama diwani wa viti maalum tutakupa ushirikiano wa kutosha. Lakini sitaki kutoka hivi hivi. Kwenye zawadi yako nimeona umeweka ng'ombe. Mimi nikuombe, timu yenye nidhamu, siku ya kufunga mashindano nitaleta zawadi. Waangalizi, naomba muwe makini, msipendelee. Lakini bila kupoteza muda, mimi ni mwananchi na anayeongoza ligi ni mwananchi, anayeongoza kwa magoli ni Mayele. Atakayeongoza magoli kwenye ligi hii pia ana zawadi yangu, Mheshimiwa Diwani. Kwa hiyo nawashukuru sana wanagoba na nawapenda sana.
Ni kuhakikisha tunawaweka vijana pamoja, tunaiweka jamii tunayoiongoza pamoja, na tunahakikisha kwamba kero na changamoto mbalimbali zinatatuliwa. Sasa kupitia michezo yapo mambo mengi ambayo yatatuweka sisi pamoja. Leo tunashuhudia umati huu ulioko hapa umekuja kwa ajili ya kutazama ligi hii, lakini tukiwa tunatazama tunaweza kujenga mahusiano. Tunajenga mahusiano, lakini tunajifunza vitu vingi. Kwa ndugu zangu, ligi hii si kwa ajili ya michezo tu kutazama, bali ni kwa ajili ya kutuweka pamoja na kubadilishana mawazo mawili matatu, ili basi tukaweze kuijenga Tanzania yetu, tukaweze kuijenga Goba yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani mimi nimefanya hili kwa ajili ya kutekeleza sasa ilani hiyo ambayo tulipita tukinadi, na ninaamini michezo hii itakwenda kuwa suluhisho kwa baadhi ya vijana kwa ajili, tunasema michezo ni afya, lakini michezo ni ajira. Kwa hiyo tunavyotoka hapa, washindi wa ligi hii tunaamini watasonga mbele. Watatoka ligi hii ya kata, tunategemea watakwenda ligi ya jimbo. Lakini pia tutakuwa na michuano ya mbele zaidi. Tutazisaidia timu hizi ziweze kusonga mbele na vijana wetu waweze kujipatia kipato kupitia michezo. Baada ya kusema hayo, niseme tu nadhani zawadi za ligi hii zilikwisha tangazwa, lakini naweza kurudia kusema kwa sababu wanatakiwa wajue ni kitu gani wanachokishindania. Tuliandaa zawadi nono, na ni kwa sababu ni michuano ya kwanza inayoandaliwa na ofisi ya diwani, tukasema kila mwaka itafanyika michuano hii, lakini tutaboresha. Kila mwaka tunaboresha zawadi, tunaongeza zaidi. Kwa hiyo safari hii ligi hii ni anashindaniwa ng'ombe. Nimesema ng'ombe na sio ndama. Piga makofi mengi basi. Kwa mshindi wa kwanza atapata ng'ombe. Nikisema Nzagamba, kaka yangu Majebele ananielewa. Kwa hiyo tunashindania Nzagamba, kwetu kule tunasema ni ng'ombe haswa. Sasa watapata ng'ombe, lakini watapata na jezi. Watapata seti ya jezi lakini na mpira mmoja. Hiyo ni timu namba 1. Umeona? Lakini mshindi wa pili atapata mbuzi wawili. Atapata mbuzi wawili na jezi seti moja na mpira. Na mshindi wa tatu na jezi pamoja na mpira. Tulisema pamoja na kupata mbuzi, pamoja na kupata ng'ombe, lakini wapate na vifaa vya michezo. Kwa hiyo timu tatu hizo, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Diwani wa viti maalum, tutatoa zawadi pia. Tumepanga zawadi kwa timu yenye nidhamu, lakini tumetoa zawadi kwa mfungaji bora, na kutakuwa na zawadi nyingine sasa za Za kujazia jazia, lakini hizo ndo zawadi kubwa ambazo zitatolewa kwenye mashindano haya. Kwa mimi kiupekee niwatakie kila la heri timu zote zilizoingia kwenye michuano hii, tukiamini ya kwamba makocha wetu wataendesha michuano hii kwa haki, kwa kufata kanuni na taratibu za mpira. Kwa hiyo, lakini pia wale wote watakaoingia nusu fainali watacheza nusu fainali walikuwa wamevalia jezi za Ndoha Champion Cup.
Piga kelele.
Kwa hiyo nafikiri kwa kuanza kwa hicho kidogo tutakuwa tumejitahidi, si ndio eh? Yeah. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tuendelee kufurahia mashindano, tuendelee kufurahia michezo. Michezo ni afya, michezo inatuweka pamoja, lakini michezo itatupa mawazo ya hapa na pale, namna gani tunatatua changamoto ya Goba yetu, changamoto za Matosa, tupeane mawili matatu. Lakini mwisho kabisa, nikiwa nahitimisha, nilipongeze jeshi la polisi chini ya kamanda wetu mkaguzi, kamanda wangu Mwalukuta, asante sana kwa sapoti. Yuko hapa kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama uko mahali hapa. Kwa hiyo wasijaribu vibaka kutuingilia na kutuharibia mashindano yetu, tutadili nao. Tuhakikishie tu usalama upo tena wa kutosha. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia utazamaji mema, tufurahie mashindano.